Mkuu wa mkoa amesema atatoa milioni 5 endapo atapatikana.
We Mdude unafikia na thamani ya milioni 5, kwani ni Corolla mbovu Mdude? I don't know, I feel so ashamed hata kufikiria hicho kitu. Sisi tunachosema wamlete Mdude, sisi hatukosi milioni 5. Sisi Mdude arudi, tuendelee. Bila Mdude kurudi, brother, I wanted to assure you, they are messing up. They are messing up. And this is your TLS position. It's my position. My position kama mwana Mbeya na rafiki wa Mdude, hichi ni kiapo. Things will not be the same again. Na kama kuna yoyote amemzuru, amzae, akue, amweke pale. Vinginevyo, we are going to speak the language nobody will believe. No guns, no threat, no prison is going to stop us. We are drawing a line. Ili tukio la Mdude na Kitima mwisho, hatuendi kuruhusu tena. Narudia kusisitiza, Mdude ni rafiki yangu, nimemfahamu kwa miaka 15. Hadaiwi, hagombanagi na mtu, hakopi kwa mtu. Adui wa Mdude ni mtu mmoja, ni mtu asiyependa kukosolewa. Hakuna raia wa kawaida anaweza akamteka Mdude. Forget that. Na nilisema tunaitisha kwa upendo kabisa na kusihi wahakikishe Mdude anarudi salama. Yaani ndio ombi letu, Mdude arudi salama. Otherwise we are going to speak a strong language it never happened before. Ile ni Mbeya brother, ile ni Mbeya na italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Hii swala la Mdude tusipompata italeta majawabu ya nani anateka Watanganyika. Na nikuhakikishie mimi nimekuja huku kwa ajili ya kikao hiki, ninaenda, kuna kazi nafanya, narudi Mbeya. Sitaondoka Mbeya mpaka tumepata hatima ya Mdude. Vinginevyo the only thing itakayotuzuia tusipate hatima ya Mdude ni mauti.
Wameenda na majina yale ya askari kabisa kwamba hawa ndio walikuja kumteka, lakini wanasema nao wanachunguza.
Brother, sikiliza, wachunguze wasichunguze, it's none our business. Mdude amechukuliwa nyumbani kwake, wanaomchukua miaka yote wanajulikana. Sisi tunasema wamrudishe. Yani we are not going to play their game. Our language is very brief. Niliwaambia viongozi wa Chadema pale, mnazunguka kwenda kumtafuta porini, mlimpeleka. Mdude alikuwa nyumbani kwake, sisi tunataka arudi nyumbani kwake. Take it from me. Na ndio maana ninazungumza categorical. Hatuwezi kukaa hapa kwa hofu, tunaogopa watu. Hii taifa ni letu. Kwa nini hatulindwi? Hawa watekaji ni wakina nani ambao wanateka kila mtu, wanafanya kila wanachotaka? It will never happen again. Take it from me.
Hii inaongeza hofu kwa wale watetea haki,
Si, nani unaweza ukanitia hofu mimi kwa kuteka au kwa kuniua? Wewe unavyoniona mimi ni mtu wa kutiwa hofu? Mimi sitiwi hofu. Sitiwi hofu na mtu. Ndio maana nakwambia subiri wiki ijayo tunarudi Mbeya. Tutawaambia Watanzania what next move. Sisi tulichosema leo, tunamtaka Mdude akiwa mzima. Mdude hana adui. Mimi ndio rafiki yake, hadaiwi, hakopi. Tatizo la Mdude ni kukosoa tu.
jambo ambalo pia yuko sahihi.
Yuko sahihi. Kama unasifiwa, wavumilie na wanaokosoa. Mimi ni kiongozi hapa, nina vijana hapa. Kuna wakati wananichora vikatuni, wanasema Mwabukusi wa kampeni, Mwabukusi wa ofisini. Niwachukue nianze kuwapeleka kamati ya nidhamu? Hapana. Ukiona mtu unayemuongoza analalamika ni kwa sababu kuna kiwango cha expectation hujafikia. Excel to reach there. That is leadership.
Nilikuwa kuzungumza na mke wake.
Nilizungumza naye, alitueleza kila kilichojiri, mazingira na nini, lakini sitaki sana kulizungumza hili jambo. Unajua ninachotaka kusema, nilishatamka Mbeya na tukaweka deadline kwamba sisi our benchmark ni Mdude. Hatutaki nini? Hatutaki nini?